Mtazamaji wa East Africa TV, karibu kwenye dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yaliyojiri kwa siku ya leo, ikiwa ni Jumatatu ya Julai 11, 2022, na mimi ni Dula Kiraka. Tukianza kwa nyumbani, klabu ya Azam FC jioni ya jana imemtambulisha kocha mpya wa viungo, yani fitness coach wa klabu hiyo, Mikel Guillén kutokea nchini Hispania. Azam wamemwelezea Mikel kuwa ni kocha wa viwango vya juu na mwenye uzoefu, akiwa amefundisha timu za Aris Limassol ya Cyprus inayoshiriki ligi ya Conference Europa Cup na Dynamo Bucharest ya nchini Romania. Pia amekuwa nahodha wa Deportivo Alaves kwa zaidi ya mechi 100 kwenye ligi kuu ya nchini Hispania, La Liga Santander. Na huu ni usajili wa 9 kwa klabu ya Azam FC katika dirisha hili la usajili hadi sasa, wakiwa wamesajili wachezaji 6 pamoja na makocha watatu. Kwingineko, michezo ya kundi C ya kukamilisha hatua ya makundi ya michuano ya mataifa ya Afrika kwa wanawake WAFCON ilikamilika jana, ambapo Afrika Kusini walipata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Botswana, huku Nigeria wakiwalaza Burundi kwa magoli 4-0 na kutinga hatua ya robo fainali. Licha ya kupoteza mchezo wa jana, lakini Botswana nayo pia imefuzu robo fainali kama best loser. Hatua ya robo fainali ya michuano hiyo mikubwa ya soka la wanawake Afrika itaanza kupigwa Jumatano ya Julai 13, ambapo Zambia watacheza dhidi ya Senegal, wenyeji Morocco dhidi ya Botswana, na siku ya Alhamis Kameruni wataumana na Nigeria, huku Afrika ya Kusini wakikutana na Tunisia. Kabla kuendelea kupita viwanjani, kwanza tujibu ya swali letu la Ijumaa lililouliza fainali za kombe la dunia za mwaka 2026 zitafanyika kwenye mataifa gani? Najibu ni kombe la dunia mwaka 2026 litafanyika kwenye mataifa ya Canada, Mexico pamoja na Marekani. Na sasa tuangalie quiz yetu ya leo inauliza, kiungo wa Chelsea N'Golo Kante ameshinda mataji mangapi ya ligi kuu ya England? Majibu ya swali hili utayapata kesho hapa hapa katika dondoo za michezo. Kwingineko, baada ya kuwepo kwa ugumu wa kukamilisha usajili wa kiungo wa Barcelona Frenkie de Jong, sasa klabu ya Manchester United imemgeukia kiungo wa PSG Leandro Paredes kama mbadala rahisi wa de Jong. Pia United wanaendelea na mchakato wa kumnasa mlinzi wa kati wa Ajax Amsterdam Lisandro Martinez pamoja na mshambuliaji raia wa Brazil Antony, lakini bado hawajafikia makubaliano na miamba hiyo ya soka nchini Uholanzi. Na taarifa iliyotoka jana Jumapili inasema wadhamini wakuu wa Manchester United wanashinikiza klabu hiyo kumzuia Cristiano Ronaldo asiondoke klabuni hapo licha ya kuonyesha nia ya kutaka kuondoka na kutoungana na timu hadi sasa katika michezo ya maandalizi ya msimu ujao wakiwa nchini Australia. Na tumalizie kunako mchezo wa tennis ambapo nyota Novak Djokovic amekuwa mchezaji wa 4 katika michuano ya uwazi kuweka rekodi ya kushinda mataji 4 mfululizo ya michuano ya Wimbledon, akiungana na Roger Federer, Pete Sampras pamoja na Bjorn Borg baada ya kumchapa Nick Kyrgios kwa alama 4-6, 6-3, 6-4, 7-6 na 7-3 katika mchezo wa fainali uliopigwa jioni ya jana Jumapili. Hili ni taji lake la 7 kwa ujumla katika michuano ya Wimbledon na hivyo kuwa nyuma ya Roger Federer kwa nafasi moja tu katika orodha ya washindi wa wakati wote. Lakini pia hili ni taji la 21 la Grand Slam kwa Djokovic na hivyo kumpiku Roger Federer mwenye Grand Slam 20 na kubakiza nafasi moja tu kumfikia Rafael Nadal mwenye Grand Slam 22 kwenye orodha ya wachezaji bora wa tennis duniani. Upande wa touchline leo, mchambuzi wetu anatupa mtazamo juu ya malalamiko ya baadhi ya mashabiki wa Simba kudai kutoridhishwa na usajili wa timu yao hadi sasa.
Mahitaji ya klabu ya Simba ni makubwa kwa maana wanaitaka nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia vile vile wanataka kuchukua mataji ya ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na kombe la Azam Sports Federation Cup na ikiwezekana ngao ya jamii. Lakini aina ya usajili ambao wanaofanya ni usajili ambao kwa kiasi fulani unatia mashaka kutokana na targets ambazo wao wameziweka. Usajili wa Habib Kiombo, usajili wa Victor Akpan ni aina ya sajili ambazo zinaonekana zitakuwa zaidi ni local based kwenye mashindano ya hapa nyumbani Tanzania na sio kimataifa, kwa sababu kwenda na wachezaji wa daraja hili ambao wanaonekana kuwa ni ya kawaida sana inaweza kawa ni ngumu kwa upande wao. Usajili wa Moses Phil ndio usajili pekee ambao kidogo unaonekana kutoa matumaini, lakini hatupaswi kumaliza maneno kabisa na kusema kwamba usajili ambao umeufanya Simba ni mbovu au hautakidhi mahitaji yao, lakini jambo kubwa linabaki pale pale. Ngoja tuone namna ambavyo wanaweza wakamaliza kabisa dirisha lao usajili na tutajua wamesajili wachezaji wenye standard hipi.
Kwa leo tulilokusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Pia usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa, muda na wakati kama wa leo. Na pia usiache kutufuata kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.